Kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Suma Fyandomo, nimeshiriki mashindano haya ya mbio kilomita 5. Tulijipanga sana kama wabunge kuanzia Dodoma, tulikuwa tukifanya mazoezi tangu mwezi wa 3, kila siku saa 12 tuko uwanja wa Jamhuri. Kwa hivyo tulitegemea sana kuja kushiriki hizi mbio za Tulia Marathon. Lakini Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson tunamshukuru sana, tunampongeza kwa sababu anatuhamasisha sana kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya, mazoezi ni furaha. Lakini kubwa sana ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kutoka mikoa mbalimbali, wamejitokeza kwa wingi sana kuja mpaka hapa Mbeya kutusapoti. Maanake mazoezi ya kufanya uwanja wa Jamhuri kule Dodoma ni jambo lingine, lakini kushiriki kufika hapa mkoani kwetu Mbeya ni jambo lingine. Kwa hivyo ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kutoka mikoa mbalimbali, lakini ninawashukuru waheshimiwa madiwani wa hapa Mbeya jiji na mahala pengine pote wamefika, na wananchi wote wa Mbeya jiji wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya mazoezi haya. Lakini mbio zipo, walikuwepo kilomita 42, lakini kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5. Kwa hivyo mazoezi yameenda vizuri sana. Na katika kufanya mazoezi haya yanatupeleka mbali. Sijaanzia hapa kufanya mazoezi tangu kipindi cha nyuma tufanya mazoezi, lakini mwaka jana tufanya mazoezi sana tukitokea uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mazoezi yale tuliyafanya kwa muda mrefu sana. Hatimaye mwaka jana Disemba mazoezi yalitufanikisha kupata ushindi wa kishindo kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tulikwenda kufanya mashindano mkoa wa Arusha tukishindanishana nchi. Kulikuwa na nchi ya Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, lakini sisi kwa Tanzania kwa michezo yote tulichukua makombe. Na mimi kwa mchezo wa mwaka jana ile Disemba nilikuwa bingwa kuvuta kamba. Kwa hiyo tulikuwa tukiwadondosha wote, tulipata makombe kama yote. Kwa hiyo Tanzania tuko vizuri sana kwenye mazoezi. Lakini ninamwombea sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mshika muhimili. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, kubwa sana kama wana